Vipi mtoto mzuri?
Safi za kwako.
Fresh. Mbona una mabegi tena wapi?
Yaani alotukuta sio madogo. Si polisi walikuja pale pale kazini. Na hali madam wamemchukua.
We.
Kwa hiyo sisi wengine ndo kila mtu kaambiwa aende kwao. Hivyo mguu wa kutoka nyumbani.
Aisee, poleni.
Haya, asante.
Kwa hiyo sasa hivi tena pale huduma hakuna.
Hamna.
Aya. Hapo ndo mshatuchanganya sisi sasa. Basi sawa, ngoja mimi nifike bondeni hapo.
Eti kwani yule Makonde ana matatizo gani?
Makonde? Kafanyaje?
Yaani nimepishana naye hapo kama kishada. Sha! Hata salamu hajanisalimia. Kanuna nakwambia, anapanga anatweta hatari.
Umepishana naye huku?
Hapo hapo hapo.
Ah, nashukuru, nashukuru. Asante.
Leo sasa tutakapowakuta, leo tunanyongoa kabisa maana tumejaa. Mbona kweupe? Ngoja. Baba wewe uko unawaona?
Warembo. Warembo.
Nani? Mpaka mlango umefungwa. Yaani itakuwa wapo kweli, si unaona? Mpaka mlango umefungwa, si unaona? Hawa.
Jesus! Haya. Vipi? Yani tumetoka maeneo husika. Lakini kweupe ka uwanja wa mpira.
Yaani pako kimya, hata ndege hamna, ile kiu kiu hamna. Au unasemaje baba?
Karibu.
Mdomo.
Vipi huko? Mbona tuelewi?
Bwana pale sisi tumepata matatizo. Siku hiyo tumekaa zetu, askari wamekuja, hivyo madamu wangu ninavyokuambia hapa ipo kituoni. Bahati nzuri sisi wengine ndio, yani kama Mungu tu tumeamba kila mtu atimuke aende kwao. Hata mimi mnavyoniona hapa narudi kwetu.
Sawa. Lakini bwana, unajua unapokuwa na mavumba mfukoni, alafu kinachofuata akilini ni masuala ya upwiru. Ukishakuwa na upwiru na hela ipo, tunajua tunaenda kupotezea wapi, si ndio?
Kama vipi tuondoke?
Sasa vipi tunafanyaje hapo? Wewe kama vipi, sikia kwa petu mmoja. Mzee mwenzangu anasemaje? Yani tukifika pale, wewe ukipiga kalumanzira nyuma, mimi napiga ili wewe kumpe hamna dhambi, si unajua?
Lakini kama mimi nitaanza mimi. Mimi ndo nianze.
Dada, sikia kwa petu mmoja huyu I confuse ize, yani hana akili. Sasa cha kufanya wewe tusubiri nje. Ingie basi hapo ndani.
Yaani wewe unazungumzia habari hizo. Wakati siku ile tu mmekuja na 5,000 watu wawili. Leo hii unajitangazia una hela. Sikiza niwaambie. Yaani hapo mlipo msiendelee kunichanganya. Kwa sababu hapa nilipo nimeshachanganyikiwa. Kama nilivyowaambia madamu wangu yupo polisi, sijui hata atatoka lini. Na mimi mwenyewe hapa sina pengine pa kukaa zaidi ya kuondoka kwetu. Hebu niacheni bwana.
Acha basi. Kile kijunje kile inaondoka.
Nikwambia tuondoke, unaleta mjinga.
Ah.
Malaya, mke malaya.
Ehe, bora nilivyokuona shemu. Na huu mguu unavyouona nimetoka nyumbani kwenu. Sio, unanielewa shemeji yangu? Mke wako amekopa vikoba. Mimi ndo mdhamini wake. Hajaleta telegesho hili moja.
Na tumekusanyika wana kikundi, wamesema wanakuja kuchukua nini? Furniture za ndani. Ili ndio suluhu yetu.
Wewe usitafute matatizo na watu wewe. Wewe tena ukome. Maambia vikoba huko mulikingila kuchikoba sijui nchani huko nangu sijui. Na wala mimi majinabi kwamba kuna sehemu mingi la kikoba wala kuchukua hela. Haya mlipi mpa hela mpaka nelo zinakuwa nyingi. Mlikuja kuniambia kwamba leo tunampa hela nka wako.
Mtu akichukua pesa ya watu anatakiwa alipe. Hiyo mimi ndo kama mdhamini wake anatakiwa vile vile alipe. Acha ukali wako shemeji. Mke wako anadaiwa pesa ya watu.
Sasa nisikilize wewe. Kama kuna mtu anajifanya yeye kimbele mbele, jihaje pale kuchukua hela, haje kuchukua nani hivyo vitu pale kukaya pale aje. Alafu nimuone mtu anakijifanya kuingira ng'ande kwenda kuchukua vitu, atanijua mimi nani. Unajua kwamba nangu nina hasira. Kwanza utake nikumalizia hasira zangu wewe. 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 Wewe haya. Hodi. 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 Bahati yake huyu. Ningili nkuta pano huyu nelo. Hey. Ningi nchalanga chalanga huyu.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu,